Na mbali na mtazamaji, ni kwamba magavana 47 kote nchini wamepewa siku 60 kuwasilisha mikakati maalum ya kuzuia ufisadi mashinani, ikiwemo kubuniwa kwa kamati za kuangazia utumizi wa fedha.
Na wakati huo idadi ya magavana waliopo ofisini na waliostaafu wanaochunguzwa kuhusu ufisadi imefika magavana 30.
Seth Olale ana taarifa kamili.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, ambaye Ijumaa alikana madai ya ufisadi dhidi yake, ni miongoni mwa magavana wastaafu na waliomo ofisini tisa ambao tayari wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi. Kulingana na tume ya kukabiliana na ufisadi EACC, idadi ya magavana walioko mamlakani na waliostaafu imepanda hadi 30, kwani washukiwa wengine 21 wanachunguzwa dhidi ya ufisadi na tume hiyo.
We also have some governors who have civil cases pending in court, and this is where EACC investigates a matter, finds that there is money that needs to be taken away from this person and reverted to the public.
Wakati huo huo, EACC imewapa magavana wote 47 makataa ya siku 60 kuwasilisha mikakati maalum ya kuzuia ufisadi katika magatuzi. Kila serikali ya kaunti inatakiwa kuwasilisha rekodi za utumizi wa fedha za kaunti kila mwaka na kubaini kamati maalum ya kuangazia utumizi wa fedha za kaunti.
So anyone who rejects a progressive mechanism like this one can only be planning to engage in corruption, because why would you be uncomfortable with a system that is supposed to bring efficiency? It is because they want to steal. And it is very unfortunate that barely one year, even people who were elected the other day are already being mentioned in scandals. And when you look at some of the scandals, you are able to tell that these are things that were not planned the other day. So that could mean that there could be some people who went for elections already planning what to do.
Katika ripoti yake maalum ya hivi majuzi, tume hiyo ilipendekeza gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu kufunguliwa mashtaka yanayohusu ufisadi. Katika juhudi za kukabiliana na ufisadi, tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC imekuwa ikiitisha ombi kutoka mahakamani ili kusitisha shughuli zozote za benki kwa wale wanaoshukiwa. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika jumba la Integrity, kaunti ya Nairobi.